Good news kutokea kwa vijana kwenye muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Young Dar es Salaam, moja kati ya rappers ambao walianza game ya rap kitambo kidogo. Sasa Young Dar es Salaam ameamua kudondosha ujumbe ambao kidogo ni una elimu kwa vijana, lakini pia unahamasisha na unawagusa zaidi vijana ambao wanatumia vilevi. Unajua kutumia kilevi sio shida, lakini kama utakuwa unatumia kilevi kwa kiasi kikubwa, basi hali yako ya kiafya inaweza pia ikaleta shida. Sasa Young Dar es Salaam ameshare post na kuandika, Mungu ni mwema. Ni mwezi sasa umepita sijawahi kutumia kilevi chochote baada ya muda mrefu kidogo, and I don't see myself going back. I'm loving the vibe. Thank you my angel Princess Tamar, you have changed my life. Wow. Akiwa na maana kwamba hajioni kabisa akirudi nyuma tena kuendelea kutumia vilevi, na amemshukuru pia huyu binti yake kwa sababu yeye ndiye amefanya huyu jamaa abadilike kinoma noma. Unajua ukishakuwa baba bwana, afu una binti anakutazama au una kijana anakutazama, lazima pia uonyeshe mfano mzuri kwake, especially akiwa anajitambua na anaona kitu anachokifanya baba sio kizuri na kitu hichi anachokifanya baba ni kizuri, basi unatakiwa ukae kwenye position ambayo inaweza kumfanya hata kikopi mambo yako yanakuwa yanaenda fresh zaidi. Dogo Janja namuona kwenye comment section ameandika, tangu lini ukaachana na vilevi? Si tatizo hilo. Young Dee akamjibu, nimehamia sekta ya vyakula. Umeona eh? Na Mwaisa Mtubadi pia namuona anaandika we got this, mwendo wa ndizi nyonyoma. Umeona amemjibu pia hapa, I mean amemjibu nyonyoma huyo hapa. Namuona Nyandotozi pia ameandika Jah bless Rasta, akaandika over. Na wasanii wengi ambao wamempongeza Young Dar es Salaam kwa kuachana na vilevi na kuendelea, anasema kwenye amehamia sekta ya vyakula. Kwa hiyo Young Dar es Salaam sasa hivi utamkuta anapiga sana misosi kwa sababu hatumii tena vilevi. Niambie wewe kijana ambaye upo kitaa sasa hivi alafu unatumia vilevi, niambie wewe position ya kuacha kilevi na kuwa lini? Ama kama sio kuacha basi tupunguze kidogo, kwa sababu unafahamu pia hivi vitu vina madini ambayo sio fresh humo ndani. Kwa hiyo ukiendelea kujiendekeza unaweza pia ukapata shida za kiafya. Kama Young Dar es Salaam ameamua kuacha, wewe ni nani? Pia unaweza ukafuata upepo wake alafu ukahamia sekta ya vyakula. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK. Hakikisha ume like, ume comment na kusubscribe. Peace.